Ninasema leo ni Testimony Sunday. Ninajua tumeweza kujiandaa. Na kama vile ambavyo mnajua wakati wa Testimony Sunday, maybe kwa yule ambaye amehudhuria ibada ya leo ndio itakuwa ndio neno ya siku ya leo, ili tutakapoingia katika testimony tuweze kupa watu wakati ambapo unafaa, kwa sababu hauwezi ukazuia watu ukawaambia masaa yameisha, ukazuia wale wengine. Hivyo ni vizuri kuweza kuwapea wakati mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ambia jirani tutakuwa live. Hata wakati wa Testimony Sunday tutakuwa live. Bwana asifiwe sana. So ambia jirani jiandae vizuri. Utaonekana Kenya yote ukisema vile ambavyo Mungu amekutendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu kizuri kama wakati tunapomuinua Mungu. Wakati ambapo ninaweza nikakufanyia kitu ama wewe ukanifanyia kitu na nije na ile hali ya kukuambia dada yangu, ndugu yangu, asante sana, Mungu akubariki. Kuna mahali umenitoa, umesikia sauti ya Mungu, ukabeba mzigo wangu, na hakika Mungu amekutumia mahali ningekuwa si mahali niko. Huyo mtu anasikia wao, ameheshimika. Bwana asifiwe sana. Na kwa hakika roho ya huyo mtu inakuwa mahali pengine, hata anakuwa na nguvu ya kuendelea kutenda mambo mazuri. Kweli si kweli? Lakini wakati ambapo ukikutana na mtu kila wakati ni kucomplain, kila wakati ananungunika, inafika mahali pengine mpaka maybe mtu anajiuliza, kwani sijawahi kufanyia kitu kizuri? Unakuta roho ya ule mtu iko chini. Nasi siku ya leo tunataka kuinua utukufu wa Mwenyezi Mungu, kuweza kushuhudia makuu ambaye ametutendea kuanzia Januari, sasa tuko mwezi wa 10. Bwana asifiwe. Ni wengi wamezika wapendwa wao tangu mwaka uanze. Ni wengi saa hizi wanakimbizana na kulipa bill za hospitali kwa sababu wapendwa wao waligonjeka kukakosekana fedha za kulipa bill. Lakini mimi na wewe tumepewa tu nafasi ya kuja kuambia Jehova, miezi 10 umetulinda. Kwa hakika licha ya kuwa kumekuwa na changamoto, lakini wewe umekuwa upande wetu. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati mtu anaweza sema sitasimama mbele ya watu kuweza kushuhudia. No, si watu unashuhudia mbele zao, bali unashuhudia mbele za Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu viwango ambavyo Bwana amekupitisha, kama ni mwanadamu hangekupitisha. So ni vizuri unapokuja kushuhudia, ushuhudie ukiwa mtu ambaye umejawa na nguvu. Bwana asifiwe sana. Pasipo kusikiza watu, maybe wanaweza wakasema namna gani. Kuna watu wanasema Mungu ata understand tu alinitendea. Ambie jirani hakuna cha kuunderstand. Kuja onesha ukuu wa Mungu wako. Bwana asifiwe sana. Kama vile nimeweza kuambia leo ni Testimony Sunday. Ningependa tuweze kuingia katika maandiko na tutaanza na kitabu cha Timotheo wa pili, Second Timothy chapter number 1, na msomaji wangu utanisomea verse number 8 na tutasoma verse number 9. Tusikie vile ambavyo maandiko yanatuambia.
Maandiko inasema hivi, Timotheo wa pili 1 verse 8. Maandiko inasema hivi: kwa hiyo usione haya kushuhudia kuhusu Bwana wetu.
Kwa hivyo usione haya kushuhudia Bwana wetu.
Haya.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Haya ni maneno ambaye Paulo anaambia Timotheo. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Usione haya kuweza kushuhudia Bwana wetu. Usione haya kushuhudia Mungu wetu. Nami nakwambia siku ya leo, usione haya kushuhudia yale ambaye Bwana ameweza kuyatenda. Jina la Bwana litukuzwe. Kuna watu huwa wanaona haya kuweza kushuhudia yale ambaye Bwana amewatendea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ndiposa Paulo anaambia Timotheo, usione haya.
Amen. Bali uishiriki pamoja samahani, wala usinionee haya mimi niliye mfungwa kwa.
Paulo anaendelea kuambia Timotheo, hata usionionee haya mimi ambaye nimefungwa ni kwa ajili ya neno la Mwenyezi Mungu. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So anaambia Paulo, anatia Timotheo nguvu na kumwambia, mimi usishumbukane na mimi, lakini kile ambacho kinafaa niweze kushuhudia ukuu ambaye Bwana amekutendea. Haleluya. Nami nataka kukuambia siku ya leo, usione haya kushuhudia Mungu ni kwa sababu ya mambo ambaye yalikuwa amekufunga.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Paulo alikuwa amefungwa ni kwa ajili ya neno la Mwenyezi Mungu. Yenda ikawa katika maisha kuna mambo yamekufunga. Leo hii usione haya kushuhudia Jehova ni kwa sababu ya mambo ambaye aidha yalikuwa yamekufunga ama yale ambaye yamekufunga asubuhi ya leo. Haleluya.
Amen.
Ndiposa akamwambia usinionee haya mimi, shuhudia Jehova Mungu. Pia hata wewe usione haya kushuhudia mbele ya umati, mbele ya kanisa. Haleluya.
Amen.
Maandiko inaendelea kusema aje?
Bali uishiriki pamoja nami taabu ya Injili.
Haleluya.
Amen.
Ati mbali ushiriki pamoja nami katika taabu ya Injili. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika Injili hii kuna matatizo. Katika Injili hii kuna shuka, kuna kupanda. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Lakini Paulo anaendelea kuhimiza Timotheo, ushiriki pamoja nami na usisahau kuweza kushuhudia yale ambaye Bwana ameweza kukutendea. Haleluya.
Amen.
Unaposoma hayo maandiko utaona kuna mahali ambapo Paulo anaambia Timotheo, kumbuka hata ninaamini mke wako alikuwa mtu wa imani na hata mama yako mzazi alikuwa mtu wa imani pia, hata na wewe ninajua wewe ni mtu wa imani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambia jirani pia na mimi natambua wewe ni mtu wa imani. Haleluya. Ambia jirani pia hata na wewe ninatambua wewe ni mtu wa imani. Haleluya. Kwa sababu ni maneno ambaye Paulo alikuwa anaweza kutia nguvu kijana mtoto wake wa kiroho ambaye ni Timotheo. Haleluya.
Amen.
Paulo alifungwa ni kwa sababu ya Injili, na hata akifungwa akiwa gerezani bado alikuwa anaandika Biblia. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Na sisi mambo huwa yanakuja kidogo, unasikia mtu anasema nimevunjika moyo, nimeacha kazi ya Mungu, nimeacha huduma, nimeacha department ambayo nimepewa, na ni watu kusema sema tu hapa. Lakini Paulo hata akiwa gerezani hakunyamaza, hakufanya neno la Mungu likose kwenda mbele. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo ambia jirani pia na hata wewe usikubali kufa moyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mambo yanaweza yakakufunga, mambo yanaweza yakakupata mengi, lakini usikose kushuhudia ukuu ambaye Bwana ametenda juu ya maisha yako.
Amen.
Aha.
Kwa kadri ya nguvu ya Mungu ambaye alituokoa na kutuita katika mwito mtakatifu.
Haleluya.
Amen.
Ni kuitwa, ambia jirani, ni kuitwa umeitwa. Bwana asifiwe sana. Ni kuitwa umefanya namna gani?
Amen.
Na mtu yoyote ambaye anajua ameitwa, hakuna wakati ambapo huwa anatishwa na mambo madogo ambaye anampata katika maisha.
Nimeitwa.
Haleluya.
Amen.
Utakapojua ni kuitwa umeitwa, na wakati ambapo mtu ameitwa, Paulo ni kuitwa, alikuwa ameitwa.
Ndiposa aliweza kupatana na matatizo mpaka akaingia ndani ya gereza, lakini hata akiwa ndani ya gereza hakunyamaza.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Ambia jirani usikubali kunyamaza pia hata wewe. Haleluya.
Amen.
Hata mawimbi yakikuja usinyamaze, kwa sababu kitu moja unachojua, mimi ni kuitwa, niliitwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wale watu ambao wanakuwaga na matatizo mingi ni wale watu ambaye hawajakubali ni kuitwa waliitwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ukiitwa hautapitia mambo mazuri peke yake, ni mpaka upatane na mambo magumu, kwa sababu umeitwa, kumaanisha uko matunda ndani mwako.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Na ukiwa na matunda ndani mwako ni mpaka kuwe na ile habari ya kuinukiwa. Lakini wakati unapojiita mkutano unasema mimi sikujiita, nilijiita, bali Jehova ndiye aliniita, naye ninayoyapitia Jehova hautaniacha, kwa sababu wewe ndiye uliyeniita. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Angalia mtu kama Daniel, kwa sababu ni kuitwa aliitwa, anasema mimi sitaweza kuinamia miungu yoyote, hata kama wewe Mungu hautaniokoa katika yale ninayoyapitia. Sijui ni wangapi siku ya leo wangejua ni kuitwa wameitwa, na waseme kwa hakika hata licha ya changamoto mimi sitaondokea. Na nikuambie kitu, kama Mungu amekuita, hata uondokee ukiwa hapa uende mahali pengine, utapatana na lile jambo. Haleluya.
Amen.
Mara nyingi huwa ninasema namna hii, ukishindwa kupigana vita au uondokee hiyo vita, hata uende mahali pengine, utapatana tu na hiyo vita, kwa sababu haukuweza kufaulu kupigana ile vita. So kile kitu mimi ninaamini, mimi siamini kutoroka, ninaamini kupigana mpaka mwisho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So ambia jirani, jifundishe kupigana mpaka mwisho. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu nakumbuka wakati tulipokuwa tukisoma, kama mwalimu angetazama aone kuna mahali ambapo wanafunzi wameanguka, alikuwa anakuja anasema nataka tufanye revision katika subject fulani, kwa sababu aliona hapa hawa watu hawakuelewa.
Amen.
So inakuwa na wakati wa watu kurudia. So hata mambo ya kiroho kuna kurudia kama hautaweza kupigana. Na tunaambiwa hatuwezi tukajaribiwa na majaribio ambaye hatuwezi. So Mungu anajua kile ambacho kimekuja katika maisha yako, una uwezo wa kupigana nacho.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ambia jirani, kutoroka si suluhisho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hii ndio huwa inaleta testimony. Unaweza kutestify vile ambavyo Bwana amekutendea, vile ambavyo umepelekana na Jehova Mungu. Ndiposa Paulo anahimiza Timotheo tukumbuke ni kuitwa tuliitwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hakuna kitu kibaya kama mtu ambaye ni muoga. Hakuna kitu ambacho ni hatari kama kukubalisha uoga ukutawale.
Amen.
Hakuna kitu ambacho ni hatari kama unaweza kukubalisha uoga ukuongoze. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maandiko inaendelea kusema aje?
Si kwa kadri ya matendo yetu mema, bali kwa sababu ya kusudi lake mwenyewe na neema yake.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Tumeitwa ni kwa ajili ya neema ya Mwenyezi Mungu, na tumeitwa ni kwa sababu ya kadri ya mpango wa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo hauyuko hapa tu hivyo bure. Uko hapa ni kwa sababu umeitwa kulingana na mpango wa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So yuko hapa ni kwa sababu ya mpango wako. Uko hapa ni kwa sababu ya mpango wa Mwenyezi Mungu. Na wakati ambapo uko hapa ni kwa sababu ya mpango wa Mwenyezi Mungu, ni mpaka Jehova ahakikishe kile ambacho alikuitia umetekeleza.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu huwa wanaondoka mahali ni kwa sababu maybe ya mambo kidogo, lakini wanasema ni wakati wa Mungu umefika. Ambia jirani tusidanganyane. Kwa sababu ukienda na kusema ni wakati wa Mungu na ni kitu fulani unaondokea, hata mahali utakapoenda kitakufuata. Lakini kama umeitwa ni kwa sababu ya kusudi ya Mwenyezi Mungu, our brother Deacon, ni mpaka Jehova ahakikishe kile ambacho alikuita uweze kufanya kimetimia.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hiyo ndio ingekuwa ombi la kila langu kwa kila mmoja wetu. Kwa sababu naye kuna wakati ambapo shetani anajiandaa kwa ajili yetu, kwa sababu anaona kile ambacho Bwana ameweka ndani mwako ni kikubwa sana, anajaribu kuleta mzukazuko ili uweze kuondokea, usiweze kutimiza kile ambacho Jehova alikuitia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wacheni niwaambie, mbinguni hakutakuwa na habari ya kusema fulani alinizuia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hautasema fulani alinizuia, tulikuwa na ndugu fulani alinizuia, watoto walinizuia, mke ama mume alinizuia. No. So ni mpaka tupigane, kwa sababu tuliitwa kwa malengo, tuhakikishe malengo ambayo tuliitiwa imetimia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So ambia jirani, jiandae kutimiza malengo. Haleluya. Kwa sababu kila mmoja wetu ako na malengo mahali hapa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kila mmoja wetu ameitwa kwa kusudi, na ni mpaka kila mmoja aweze kutimiza kusudi lile ambalo Bwana alimuitia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Marko 5. Sema katika kitabu cha Mark 5. Marko 5 mstari wake ni wa 19 na 20. Marko mlango wa 5 sura yake ni ya 19 na 20.
Maandiko inasema hivi. Yesu hakumruhusu bali alimwambia.
Yesu hakumruhusu ila aliwaambia. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Huyu ni mtu ambaye alikuwa ametolewa pepo. Jina la Bwana litukuzwe. Alipotolewa pepo alikuwa anataka kumfuata Yesu waandamane pamoja na yeye. Haleluya.
Amen.
So alipokuwa akitaka kuandamana na Yesu, Yesu akamwambia hatutaandamana pamoja na wewe, kwa sababu kuna kitu ambacho nataka uende ukakifanye. Nataka uende ukaambie watu vile ambavyo kumefanyika. Jina la Bwana litukuzwe. Na ndiposa siku ya leo tumekutana mahali hapa ili tuweze kusema yale ambaye Bwana ametenda juu ya maisha yetu.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alikuwa amejawa na pepo na akaweza kutolewa zile pepo na zikaweza kuingia kwa nguruwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu ya kuondolewa pepo, yeye akataka kuambatana pamoja na Yesu Kristo. Maandiko inasema namna gani?
Nenda nyumbani kwa jamaa yako ukawaeleze mambo makuu aliyokutendea Bwana.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Akaambiwa namna hii, nenda kwa jamaa yako, nenda katika kijiji chenu, nenda kwa marafiki, ukawaambie, ukatestify vile ambavyo Bwana amefanya maisha yako. Haleluya.
Amen.
Na hivyo ndivyo tunafanya siku ya leo. Hivyo ndio ibada yetu iko ya siku ya leo, the second service, ni kuweza kushuhudia, haleluya, yale ambaye Bwana ametenda.
Amen.
Akaambiwa usinyamaze, nenda katika vijiji utangazie watu yale ambaye Bwana ametenda. Haleluya.
Amen.
Ninajua katikati yetu hatuwezi tukakosa yale ambaye Bwana ametutendea tangu kuanza kwa mwaka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatuwezi kosa yale ambaye Bwana ametutendea katika maisha. Haleluya.
Amen.
Maandiko yanaendelea kusema aje?
Na jinsi alivyokuhurumia.
Aha. Haleluya.
Amen.
Kuna watu Mungu amehurumia asubuhi ya leo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata kuamka ni kwa sababu ya huruma ya Mwenyezi Mungu. Kuwa hai siku ya leo ni kwa sababu ya huruma ya Mwenyezi Mungu. Kuwa na kile ambacho uko nacho ni kwa sababu ya huruma ya Mwenyezi Mungu. Kama ni watu wengine walikuwa wanaulizwa, imagine haungekuwa hai, lakini ni kwa sababu ya huruma ya Mwenyezi Mungu ndiposa umeamka asubuhi ya leo na unafaa kuinua Jehova, kushukuru Mungu ni kwa sababu ya huruma ambaye Bwana amekuonea. So wakaambiwa nenda katika vijiji ukaambie watu ambaye walikuwa wanajua umepagawa na pepo, nenda ukawaambie Jehova amekuhurumia, pepo zimetoka ndani mwako.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na sisi tunakuja kushuhudia makuu ambayo Bwana ametenda katika maisha yetu. Ni mpaka kanisa ijue yale ambayo Bwana ametutendea. Ni mpaka Jehova akiwa juu mbinguni anapotutazama tukishuhudia siku ya leo, anasema kwa hakika nimefurahishwa na ushuhuda wa huyo dada, kwa sababu safari ambaye tumetembea na yeye haijakuwa rahisi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna safari ambaye unaweza ukatembea na Mungu unasema isipokuwa ni Mungu aliyekuwa upande wangu ningelikuwa nimeisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu kila wakati mpango wa shetani unakuwa ni wa kutumaliza, kumaliza karia zetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huo ndio unakuwa mpango wake. Lakini Jehova anapotuhurumia anakuja anatuondolea hizo changamoto zote. Kama vile ambavyo aliweza kuondoa pepo ndani ya yule mtu ambaye alikuwa amejawa na pepo. Bwana asifiwe.
Amen.
So akamwambia hanyamaze. So ambie jirani hata wewe usinyamaze leo. Bwana asifiwe sana. Ambie jirani hata wewe usinyamaze leo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usinyamaze leo. Haleluya. Kama yule mwenye pepo aliambiwa nenda ukaambie watu vile ambavyo Jehova amekuhurumia.
Amen.
Mbona mimi na wewe tunyamaze? Haleluya.
Amen.
Maandiko inaendelea kusemaje?
Yule mtu akaenda zake, akaanza kutangaza katika Dekapoli mambo makuu Yesu aliyomtendea.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Maandiko yanasema yule mtu akaenda zake, akaenda Dekapoli, akaenda akatangaze yale ambaye Bwana amemtendea. Jina la Bwana litukuzwe. Nasi tumekuja hapa, hapa ndio tunafanya Dekapoli siku ya leo, tukuje tuweze kutangaza makubwa ambaye Bwana ametenda katika maisha yetu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuambiwa enda nyamaza. Alienda katika vijiji vyote kwenda kutangaza yale ambaye Bwana ametenda katika maisha yake. Usicheze na kutolewa pepo imekuwa ikikusumbua. Usicheze na Mungu kukuponya. Usicheze na Mungu kukuhifadhi tu hivyo bure. Kuanzia Januari hadi sasa tuko Oktoba. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kuna wengine wetu hapa hata dawa peke yake hawajameza. Na hata kama uko hapo umemeza dawa, Bwana asifiwe, uko hai. Kuna wengine walimeza dawa na maisha yao ikaisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna wengine waliingia hospitali hawakutoka. Bwana asifiwe. So hata kama umelazwa hospitali na ukatoka leo uko mzima, una jambo la kushuhudia Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Mungu wetu si wa watu waliokufa, Mungu wetu ni wa watu ambaye wako hai.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akaenda Dekapoli, akaenda maeneo yote akiweza kutangaza yale ambaye Bwana amemtendea, yale ambaye Bwana ametoa huruma ndani mwake.
Jina la Bwana litukuzwe. Nami ninaamini siku ya leo, na wakati tunaposhuhudia mbele za Mwenyezi Mungu, inakuwaga ni kuweza kuaibisha shetani.
Amen.
Ati Jehova yeye amekuwa upande wetu, ametembea pamoja na sisi. Mpango haukuwa umepangwa mzuri juu ya maisha yangu, juu ya jamii yangu, lakini Jehova akawa upande wangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiposa mwimbaji mmoja akaimba akasema, ukiona ninaimba moyoni mimi nimempata Yesu, moyoni mimi nimemjua Yesu, moyoni mimi nimejua siri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So ni mpaka yule mtu aliyetolewa pepo angeenda aweze kutangaza ukuu wa Mwenyezi Mungu. Nasi leo hatutanyamaza, tutaweza kutangaza ukuu ambaye Bwana ametenda ni kwa ajili ya kila mmoja wetu. Maandiko yanaendelea kusemaje?
Nao watu wote wakastaajabu.
Haleluya.
Amen.
Watu waliopokea huo ujumbe, watu waliopokea hiyo ripoti, vile ambavyo yule ambaye alikuwa na pepo ameondolewa pepo na amekuwa huru, watu wakastaajabu. Haleluya.
Amen.
Ambia jirani pia naye watu watastaajabu, ni kwa sababu ya ushuhuda nitakayotoa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua wakati mwingine huwa tunatembea tu na tunaonana tu pasipo kujua yale ambayo mimi ninayapitia, yale ambayo wewe unayoyapitia. Haleluya.
Amen.
Wakati mwingine tunakutana mahali hapa, tunasifu, tunafanya namna gani, lakini yale ambayo ninayapitia ni mimi na Mungu naye yajua. Ndio wakati unaposhuhudia watu wanasema, na tumekuwa na yeye hapa, amekuwa akipitia haya tukiwa na yeye hapa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu hiyo ni sign ya kuweza kuinua utukufu na nguvu za Mwenyezi Mungu.
Amen.
Haleluya. Kwa yale ambaye ameweza kuyatenda. Na najua kila mmoja wetu hawezi akakosa jambo ambalo Bwana amemtendea. Na unapata nafasi kama hii huwa haitolewi kwa wakati mwingi, lakini niliona ni vyema tunakuwa na wakati wa kuinua, wa kurudishia Mungu shukrani ya kutamka mambo makuu ambaye Bwana ametenda katika maisha yetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yamesema na watu wakaweza kustaajabu. Haleluya. Na watu wakaweza kustaajabu.
Amen. Amen.
Ombi langu, usinyamaze. Haleluya.
Amen.
Usinyamaze. Na kile ambacho ulikuwa umeahidiwa na hakijatendeka, endelea kusubiri, endelea kumwamini Mungu, kwa sababu kwa Mungu siku moja ni kama siku 1000, na siku 1000 ni kama siku moja. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndiposa unaona Paulo anatia nguvu Timotheo kumwambia si wakati wa kunihurumia mimi. Bwana asifiwe sana. So ambie jirani, hata ile ninapitia usinihurumie.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Yale ninapitia usinihurumie. Kwa sababu ndio Paulo anatia nguvu Timotheo. Unajua kuna wakati nafika mahali pengine tunahurumiana. Inafika mahali hapana. Sema hapana, hii ninayoyapitia ni kwa sababu ni kuitwa nimeitwa. Nasoma katika maandiko uone watu wote ambao waliitwa na Mungu wana changamoto, walipatana na changamoto. So Paulo alijua tu siri, akajua mimi ni kuitwa nimefanya nini, na ninataka kukutia moyo wewe pia Timotheo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Yeye hawezi akalinganishwa na kitu kingine kile.
Kwa sababu yeye ataendelea kuwa mwaminifu. Haleluya. So utakapokuwa ukisimama mahali hapa, simama ukiwa umejawa na ujasiri.
Amen.
Hautasimama kuongea ni kwa ajili utufurahishe. Utasimama kuongea ni kwa sababu ya kuinua utukufu wa yule ambaye alikuwezesha. Wakati mwingi nimetembelea watu ambaye maybe wamesukumwa na hali, either ni ya maisha, either ni ugonjwa, na mahali ambapo anakuaga anabakingi akiita Mungu wake. Mungu nisaidie, Mungu ukinitoa hapa, Jehova nikumbuke. Na kwa sababu Mungu ni mwaminifu, anakutoa katika hiyo hali. Bwana asifiwe. Lakini kusimama mbele ya umati kuambia yale ambayo Bwana alikutendea, unaogopa. Unaanza kusema sijui watu watasema. Na mahali ulikuwa si mtu alikutoa. Katika ile situation ulikuwa, mpaka mtu wa ukoo wenu hangekutoa. Wewe ulikuwa unalilia Mungu ukiliambia Mungu nitoe katika hali hii. Na Mungu akasikia, akakutoa katika hiyo hali. Tena urudi uone haya ya kusimama na kusema, wewe Mungu, isipokuwa ni wewe uliyekuwa upande wangu, kwa hakika ningeshinda. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Yule jamaa akaambiwa nenda ukatangaze yale ambayo Bwana ametenda, yale ambayo Bwana amekuhurumia, miujiza ambayo Bwana ametenda, nenda utangaze katika maeneo yote pasipo uoga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pia nasi ninaamini leo hatutaogopa kuweza kusema yale ambayo Bwana ametenda katika maisha ya kila mmoja wetu.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Awatendee mema.
Amen.
Neema ya Bwana izidi kuwa pamoja nanyi.
Amen.
Na ninaamini kwa hakika tuna mengi na mazuri ambaye Bwana ametenda ni kwa ajili ya mmoja wetu.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu tunaliinua jina lako na hata kuliheshimu. Tumeona jinsi ambavyo Paulo alikuwa akitia Timotheo nguvu na kumwambia simhurumie, ni kwa sababu ni kuitwa waliitwa. Vile vile tumeona yale uliyoyatenda kwa kutoa mtu ambaye alikuwa amejawa na pepo na akaweza kuamrisha aende katika maeneo yote aweze kutangaza yale ambaye Bwana umemtendea. Nami Jehova ninaamini siku ya leo tutaweza kutangaza yale ambaye umetendea kila mmoja wetu katika jina la Yesu. Uinuliwe, uabudiwe. Paulo alifungwa gereza ni kwa ajili ya neno lako. Ukiwa ndani ya gereza, Bwana akaendelea kuandika neno lako. Nami ni ombi langu, wakati changamoto zinapokuja katika maisha, isiweze kutuzuia kufanya kile ulichotuita, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Ulisimama na Paulo hadi milango ya gereza Bwana ikaweza kufunguka. Nami ninaamini kupitia jina lako kuna milango inaenda kufunguka siku ya leo, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Ukainuliwe na hata ukaweze kuabudiwa. Katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu tumeomba na hata kushukuru. Amen.